Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wagombea sita wa urais wa chama cha Democratic wapambana katika mdahalo mkali Jumatano, huku meya wa zamani wa New York akishambuliwa vikali na wapinzani wake. Kiongozi wa zamani wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar asema wamekubaliana kuunda serikali ya mseto na Rais Salva Kiir. Jambo, jina langu ni Mary Mgawe. Karibu tena katika matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa hapa Marekani ambapo wagombea sita wa urais wa chama cha Democratic walipambana katika mdahalo mkali Jumatano usiku, huku meya wa zamani wa New York Michael Bloomberg akishambuliwa vikali na wapinzani wake waliokutana nao katika mdahalo kwa mara ya kwanza. Maseneta Bernie Sanders wa Vermont na Amy Klobuchar wa Minnesota walimshutumu Bloomberg kwa kujaribu kununua uteuzi wa chama hicho kwa kutumia karibu dola milioni 400 za pesa zake katika kampeni kubwa ya matangazo ya kisiasa, hata wakati ambapo anaepuka ushindani wa upigaji kura wa awali wa chama katika majimbo manne mwezi huu, ambapo Wademokrat wanapiga kura za kwanza ili mwishowe wapate mteule mnamo mwezi Julai. Mchakato huo wa kuchagua mgombea atakayepambana na Rais Trump utaendelea katika jimbo la Nevada Jumamosi na baadaye katika jimbo la South Carolina Februari 29. Tukitokea hapa Marekani tunaenda katika taarifa nyingine, Sudan Kusini, ambapo kiongozi wa zamani wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar amesema amekubali kuunda serikali ya mseto na Rais Salva Kiir kufuatia mkutano uliofanyika katika ikulu hivi leo. Anasema wamekuwa na mkutano kuhusu masuala yaliyokuwa yamebaki bila kutatuliwa na sasa wamekubaliana kuunda serikali ya mseto Februari 22. Rais Kiir kwa upande wake naye pia amethibitisha kuhusu hilo. Wakati huo huo, wanajeshi wa Sudan Kusini na makundi mengine yenye silaha yamesababisha njaa kwa makusudi kwa raia wake baada ya kuzuia misaada kuingia na kukosesha makazi watu wa Sudan Kusini. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu imeeleza. Ripoti hiyo inasema leo Sudan Kusini raia wamesababishwa njaa kwa makusudi, wamefanyiwa ukandamizaji, kukamatwa na kuwekwa kizuizini na kunyimwa fursa ya kufikia mkondo wa sheria. Tume ya wajumbe watatu iliangalia unyanyasaji wakati wa kutiliana saini makubaliano ya amani mwezi Septemba mwaka 2018 na Desemba 2019. Pia iliangalia mashtaka makubwa ya wahusika ambao hawajachukuliwa hatua na mateso ya raia baada ya miaka 6 ya mgogoro. Ripoti hiyo inakuja siku mbili kabla ya muda wa mwisho uliowekwa kufika kwa ajili ya kuundwa serikali ya mseto. Ripoti imesema wanasiasa wanaopingana bado wana ushawishi mkubwa kwa mateso wanayopatiwa mamilioni ya raia nchini humo. Na licha ya jitihada za kusomesha madaktari bingwa bobezi ambao baadhi wameanza kurejea nchini Tanzania, bado nchi hiyo inahitaji kada hiyo ya madaktari zaidi ili kuendelea kutoa huduma nyingi zaidi za kibingwa. Aidha, imeelezwa kuwa bado changamoto ya uhaba wa watumishi katika sekta ya afya inaendelea kuwa changamoto kuu katika sekta. Hayo yameelezwa na chama cha madaktari nchini humo MAT katika maadhimisho ya siku ya madaktari nchini Tanzania, ambapo rais wake Elisha Osati amesema jitihada zinazoendelea toka kwa serikali kuboresha miundombinu katika sekta hiyo zinahitaji pia kugeukia upande wa wataalamu.
Lakini pia Mheshimiwa, niseme machache ambayo yanatugusa sana sana madaktari ambao wako pembezoni. Tumeona maboresho katika sekta ya afya yanatakiwa, tunaamini kwamba yanatakiwa yawe endelevu. Haya yote tunayoyafanya yawe endelevu, yaani tuhakikishe kwamba yanaendelea. Na ni vyema kutengeneza mkakati wa kufanya watumishi wabaki kwenye vituo vyao vya kazi ili kuboresha zaidi huduma kwa wananchi. Tunadhani kuwa wale wanaofanya kazi vijijini na maeneo mengine ya pembezoni wapewe motisha ili wabaki kule.
Rais John Magufuli katika hotuba yake mbele ya watumishi wa sekta ya afya nchini humo ameeleza azma ya serikali yake ya kuboresha sekta hiyo ya afya, ambapo ameagiza kuajiriwa madaktari 1000 huku akiahidi neema kwa watumishi hao katika siku za usoni.
Tukitokea huko Tanzania, tutupie jicho nchini Kenya ambapo serikali ya Kenya imetoa kiasi cha shilingi milioni 1.3 kwa raia wa Kenya waliokwama Wuhan, China kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kenya Kanali Cyrus Oguna amesema wanafunzi ambao wako Uchina wako katika hali salama na hakuna mikakati ya kuwarejesha nyumbani, kwani huenda wakawa katika hatari ya kupata virusi pindi tu watakaporejea. Idadi ya Wakenya ambao wako China ni 100, huku 91 wakiwa ni wanafunzi, ilhali wengine wakiwa ni wanasarakasi. Uba Abdi anatuarifu zaidi.
Kirusi cha korona kinaendelea kuzua hofu sio tu Kenya bali ulimwengu kwa ujumla. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kenya Cyrus Oguna anasema hakuna kisa chochote cha kirusi cha korona ambacho kimeripotiwa hapa nchini Kenya.
Kufikia sasa Kenya hapa hatujakuwa na shida yote ya maambukizi yote kutokana na virusi vya corona. Tumekuwa na watu 7 ambao walikuwa wanakisiwa kuwa wamekuwa na shida hiyo ya coronavirus, lakini walipofanyia uchunguzi ikawa ni kwamba walikuwa hawajaambukizwa.
Aidha, msemaji huyo anaeleza kuwa juhudi zimewekezwa katika maeneo ya viwanja vya ndege na vilevile bandari ya Mombasa kuhakikisha wale wanaoingia wanakaguliwa kutokana na kirusi cha korona.
Tuna makundi ambazo tumeweka katika kila uwanja wa ndege na vituo vya kuingia humu nchini, iwe ni kwa uwanja wa ndege, vituo vya mpakani, kule bandarini, na kwamba mtu anapoingia humu nchini anakaguliwa kuweza kugundua kwamba tuseme kwa kama kuna joto ya mwili, mambo kama hayo. Anapopatikana joto ya mwili, basi atapelekwa kwenye chumba cha kuchunguzwa na uchunguzi utafanyika itakapobainika kwamba labda kuna coronavirus ama hajapata.
Kuhusiana na hatma ya Wakenya ambao wengi wanafanya kazi na vilevile kusomea katika nchi ya Uchina, msemaji huyu alikuwa na haya ya kusema, kwani kumekuwa na tetesi nyingi kuwa huenda Wakenya wanataabika katika nchi hiyo.
Coronavirus ni kitu ambacho kinaelea hewani. Kwa hivyo kule kutembea kuna uwezekano mkubwa sana kwamba yule ambaye hajaambukizwa huenda kaambukizwa. Kwa hivyo ni kusema kwamba mahali walipo kwa sasa hivi wako salama. Ile mchakato ya kuweza kuwatoa mahali walipo hadi uwanja wa ndege, huenda mchakato huo ukaleta shida. Mnielewa? Na kwa kuwa pia maambukizi yanazidi kupungua, kama serikali tunaona ni vizuri kwa sasa hivi tunapozidi kuangalia jinsi hali inavyoendelea ni kwamba wakae kule China, ila tu tunawapatia msaada.
Wazazi hapa nchini Kenya ambao wana wanao na vilevile familia zao katika nchi ya Uchina wanaendelea kuelezea masaibu yao huku wakilaumu serikali kwa kutekeleza Wakenya ambao wako katika nchi hiyo. Hata hivyo, daktari kutoka Wizara ya Afya hapa nchini Kenya anasema wanaendelea kutoa nasaha kwa wazazi nchini Kenya.
And to support the parents of
Kuwasaidia wazazi wa wanafunzi ambao wako China, ambayo idadi yao ni 91 na wacheza sarakasi 9. Tunashirikiana na shirika la Red Cross. Hata hivyo, hali siyo mbaya sana China. Tunaendelea kutoa nasaha na pia wizara ya mambo ya kigeni imetoa shilingi milioni 1.3 kwa matumizi kwa mamia ya Wakenya.
Yote kumi sio tu masala ya kirusi cha korona ambacho kilijadiliwa leo katika mkutano na wanahabari hapa jijini Nairobi. Msemaji wa serikali vilevile alizungumzia swala la nzige na kusema kuwa bado serikali inaendelea kukabiliana nayo, na vilevile masala ya elimu katika maeneo ya mkoa wa kaskazini mashariki mwa Kenya ambayo kwa sasa wanafunzi wanaendelea kukosa elimu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naibu mkuu wa polisi wa Lesotho Paseka Mokete ametangaza hii leo Alhamisi kwamba waziri mkuu Thomas Thabane atafunguliwa mashtaka ya mauaji ya mke wake wa zamani Lipolelo Thabane. Wakati huo huo, kulingana na shirika la habari la Reuters, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 80 ametangaza atajiuzulu mwishoni mwa mwezi Julai, akitaja umri wake wa juu kuwa sababu ya kuacha madaraka. Kiongozi huyo wa taifa hilo la kusini mwa Afrika amekuwa akikabiliwa na shinikizo kuhusiana na kifo cha mke wake na tuhuma za kuhusika kwa mke wake wa sasa Maesaiah, ambaye kesi yake itaanza kusikilizwa mwezi ujao kuhusiana na mauaji hayo.
Naibu mkuu wa polisi Moketa amesema kwamba polisi wameanza kutayarisha hati zinazohusiana na mashtaka hayo dhidi ya waziri mkuu na huenda akashtakiwa hapo kesho. Hali ya taharuku ilitokea hii leo nje ya mahakama kuu ya Kampala baada ya jaji alipotoa uamuzi kubadili hukumu kuhusiana na kumdhalilisha Rais Yoweri Museveni kwenye mtandao dhidi ya mwanaharakati wa mtandao mashuhuri Dr. Stella Nyanzi. Nyanzi, mtafiti wa chuo kikuu na mtetea haki za binadamu, anafahamika kwa lugha yake ya matusi kumshambulia Rais Museveni mara kwa mara. Alipatikana na hatia mwezi Agosti mwaka jana na kuhukumiwa kifungo cha miezi 18 jela. Jaji wa mahakama kuu Henry Adonyo alifutilia mbali hukumu iliyotolewa na hakimu wa mahakama ya chini na kupinga ombi la kutaka kukata rufaa la waendesha mashtaka kubadili uamuzi huo. Nyanzi aliyekuwa jela tangu Novemba mwaka 2018 aliwahutubia wafuasi wake waliokusanyika nje ya mahakama na kupiga makelele kwamba ni lazima Museveni aondoke kabla ya polisi kuingilia kati na kutawanya watu hao. Meli ya Ocean Vikings imekuwa ikisubiri kupata mahala salama hii leo kutia nanga baada ya kuwaokoa wahamiaji 274 nje ya pwani ya Libya. Kundi hilo la wanaume, wanawake na watoto liliokolewa wakati wa operesheni tatu siku ya Jumanne na Jumatano. Shirika la hisani la SOS Mediterranean inayomiliki meli hiyo ilitoa taarifa hii leo ikieleza kwamba miongoni mwa wahamiaji hao kuna wanawake 22 na watoto 64 ambao wengi wao hawana wazazi wao pamoja. Idadi ya wahamiaji wanaondoka Libya imeongezeka mnamo miezi ya hivi karibuni kutokana na kuongezeka kwa mapigano karibu na mji wa Tripoli. Na maandamano ya kupinga mageuzi ya mfumo wa malipo zeeni nchini Ufaransa yanaendelea, ambapo hii leo mamia ya watu waliandamana katika mji wa bandari wa Marseille siku moja baada ya chama kikuu cha wafanyakazi CGT kutangaza kwamba kinajiondoa kutoka mazungumzo na serikali. Maandamano ya leo yanaadhimisha miezi 10 ya upinzani dhidi ya mpango wa Rais Emmanuel Macron juu ya mabadiliko makuu katika mfumo kamili wa malipo uzeeni. Siku ya Jumatatu, waziri wa afya wa Ufaransa Olivier Veran alianzisha mjadala rasmi wa mageuzi ya mfumo wa pensheni bungeni na namna ya kulipia mpango mpya.
Na mlikuwa unatizama taarifa mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Tunaendelea na matangazo haya ya Duniani Leo, na hivi sasa tunaelekea huko China ambapo China inaripoti kushuka kwa kiwango kikubwa katika kesi mpya za ugonjwa wa homa ya korona ambao umeua zaidi ya watu 2000 huko China bara tangu kuzuka kwake zaidi ya miezi miwili iliyopita. Taarifa zinaeleza kwamba Tume ya Kitaifa ya Afya ya nchi hiyo ilisema kulikuwa na kesi 394 tu zilizothibitishwa za COVID-19, ugonjwa wa homa ya korona, siku ya Jumatano, ikilinganishwa na kesi 1749 siku za nyuma, ikionyesha kiasi kikubwa cha kupungua maambukizi nchini humo. Wataalamu wanasema idadi ya vifo iliongezeka hadi 2118 baada ya watu wengine 114 kufariki kutokana na virusi hivyo, wakati jumla ya kesi zilizothibitishwa ziliongezeka hadi 74,576. China imejitahidi kudhibiti kuenea kwa homa ya korona tangu ilipogunduliwa kwa mara ya kwanza kabisa Desemba mwaka jana katika jimbo la Hubei kwenye mji wa Wuhan. Mkoa huo uliwekwa chini ya karantini huku karibu wasafiri wote ndani na nje ya Wuhan na miji mingine kadhaa yakisitishwa. Hata hivyo, harakati mbalimbali kama mashule na biashara pia navyo vilifungwa wakati wa tishio kubwa za mlipuko wa ugonjwa wa korona. Na shirika la habari la AP limesema kuwa wakili wa mwanzilishi wa WikiLeaks Julian Assange amepanga kuwasilisha madai wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya kumleta Marekani kwamba utawala wa Trump ulimwahidi msamaha iwapo angekiri kuwa Russia haikuhusika katika kuvuja barua pepe za kamati ya kitaifa ya chama cha Democratic wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Assange amezuiliwa Uingereza wakati akipangiwa kuletwa Marekani ili kujibu mashtaka ya ujasusi. Kesi yake imepangwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. Wakili wa Assange amedai kuwa mtu kutoka utawala wa Trump ambaye ni mwandani wa karibu wa Trump, Republican Dana, alimtembelea Assange. Naam.
Mtazamaji, hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya tangazo hili. Hii ni Duniani Leo, unaendelea kutazama matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na taarifa zinaeleza kuwa wananchi katika kijiji cha Halungupa wilayani Beni chini ya mlima wa Rwenzori, Kivu Kaskazini, wanaendelea kuomboleza vifo vya zaidi ya watu 15 vilivyotokea wiki hii na kupelekea wananchi kuacha kijiji chao. Austere Malivika anaripoti zaidi.
Hiki unachokiona ni kijiji cha Halungupa, kilomita zaidi ya 20 mashariki mwa mji wa Beni, pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga hapa Kivu Kaskazini. Kijiji hiki kilishambuliwa na nyumba kuchoma moto na watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF kutoka Uganda. Wananchi bado waishi hali ya wasiwasi, hasa wale waliobaki, kwani wengine tayari wamekimbilia maeneo mbalimbali ikiwemo Beni.
Vile tunalala kila siku, sababu tulilala nje. Usiku ingine tunalalaka nyumbani, tunalala mzuri, tunajifunika salama. Me kwa sasa kabisa hatukulala nyumbani, ilikuwa oga sana, hakuna uliwaza kama tulikuwa na waza kama takia turudilia usiku watuchinje ndani ya nyumba.
Tunachoka na kubeba mizigo yote inatushinda. Tunalala mupori ile lendi. Unakucha tuko mupori, mama haye kwenye mtoto iko na mama na mtoto haye kwenye mama iko. Anduka tuna regrete sana. Mwingine huku na sisi tulikuwa na waza na sie wakimbizi wa Wicha, wa wapi wote biko nafika njoo hapa kwetu.
Paluku Musai, yeye ndugu zake watatu waliuliwa wakati wa mashambulizi ya Jumanne na kwa sasa hana tena tumaini ya kuishi.
Ndugu wangu nani wa senge njo bakarudisha Burundi. Me batatu biko nabo kule mupori tu abarudi.
Kitu yenye tu serikali ingetusaidia nayo ni usalama. Si wote tumeishia muvile. Muvile tutakula nini? Hakuna kukula. Huko nje tunatiliaga tumaini tutoshe chakula juu tuishi muvile. Sasa sie wote tumeishi muvile.
Ifahamike kwamba wakati wa mashambulizi ya waasi wengine walitekwa nyara na hadi sasa haijulikane wapi walipo, huku wengine wakiendelea kukimbilia mji wa Beni. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.
Naam, na katika taarifa nyingine, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya simu nchini Kenya Safaricom, Michael Joseph, amesema kampuni hiyo inatafakari kuipatia kandarasi kampuni kuu ya mawasiliano ya China Huawei kutekeleza mradi wake wa mtandao wa kizazi cha 5 5G mwaka huu. Serikali ya Marekani inataka Huawei, ambao ni mojawapo ya makampuni yanayofanya kazi na Safaricom pamoja na Nokia, kufungiwa kuingia katika baadhi ya masoko ya biashara mawasiliano, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mtandao wa G5 huko Uingereza na Ulaya. Akizungumza na shirika la habari la Reuters juu ya msimamo huo wa Marekani, Michael Joseph alisema wataitumia Huawei katika 5G.
Well, the answer you're trying to let me give you is what will we do in terms of the American statements about not using Huawei.
Ni kitu gani tutakachokifanya kutokana na msimamo wa Marekani kuhusu utumizi wa Huawei?
We don't have that situation in Africa.
Hatuna suala hilo hapa Afrika. Sidhani Marekani itatuambia kile Kenya inabidi kufanya au kutofanya.
No, I don't think America is going to tell us what Kenya should or should not do.
Ni uhusiano tofauti kati ya Marekani na Afrika.
It's a different kind of relationship.
Wachambuzi wanasema kujihusisha kwa Huawei katika mfumo huo wa Safaricom utaweza kuzusha matatizo katika mazungumzo juu ya biashara huru kati ya Marekani na Kenya yaliyotangazwa wiki iliyopita hapa mjini Washington. Na wakati huo huo, Kenya inapoteza takriban dola milioni 80 katika biashara ya magendo. Taifa hilo sasa linalenga kuziba mianya ndani ya mfumo wake wa biashara kwa kukabiliana na biashara za magendo na bidhaa gushi inayopenyezwa kupitia bandari zake. Kupitia mpango wa mfahamu mteja wako au Know Your Customer, serikali inakusudia kudhibiti biashara ili kuzuia ulanguzi wa fedha. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anaeleza kuwa mfumo huo utawatambua wafanyabiashara pamoja na biashara zao zinazofanyika kupitia bandari na viwanja vya ndege. Tuitazame taarifa yake.
When you see the egg,
Idara zinazoshughulika na fedha na zile za masuala ya usalama nchini Kenya zinabuni sheria itakayodhibiti biashara kwa kufahamu wafanyabiashara wao na shughuli zao. Wakuu wa vitengo hivyo wamekutana kujadili mfumo huu mpya ambao imebainika kuwa japo bandari ya Kenya imeorodheshwa mwa zile bora barani Afrika, bado inakabiliwa na changamoto ya biashara za magendo na bidhaa ghushi. Miongoni mwa biashara hizo ni ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori, ulanguzi wa binadamu, ulanguzi wa dawa za matibabu na mihadarati na pia bidhaa ghushi. Pia kuna ulanguzi wa silaha ambazo zinatishia usalama wa mataifa ya Afrika Mashariki.
The aim here is to ensure that we provide security for our country, provide security for our people, and most importantly, we support business.
Kama serikali tutatoa usalama kwa taifa, tutatoa usalama kwa Wakenya, tutafanya bidii kutoa usalama kwa wafanyabiashara. Na hapa ninasisitiza, hatutatoa usalama kwa wafanyabiashara pekee, lakini hata wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zinazoletea taifa faida, si biashara tu.
The business of government is to support business. And I dare add, to support clean business, genuine and clean business that will support our economy. Because not all business is ultimately clean.
Kwa sasa serikali inatarajiwa kuangazia upya usajili wa ndege za kibinafsi pamoja na kuchunguza maeneo ya kuegesha maboti ya kibinafsi pwani ya Kenya. Shughuli ya kukagua maeneo ya kuegesha maboti itaongozwa na kikosi cha ulinzi wa pwani ya Kenya maarufu Kenya Coast Guard Services. Kwa ujumla, Kenya ina zaidi ya ndege za kibinafsi na maeneo 600 ya kibinafsi ya kuegesha maboti katika pwani yake. Kusisitiza uzito wa jambo hili, gavana wa benki ya Kenya Patrick Njoroge anasema baadhi ya benki hazitekelezi sheria kumfahamu mteja wake ili kudhibiti ulanguzi wa fedha. Amehimiza mabenki kuiga mfano wa Singapore ambayo inatumia teknolojia ya kisasa kuwatambua wateja wao na shughuli zao. Kenya kama mataifa mengine duniani inakabiliwa na changamoto ya ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori kama vile pembe za tembo, idadi kubwa ya bidhaa hizo zikikamatwa katika bandari ya Kenya. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la Space for Giants, kesi nyingi zinazowahusu walanguzi wakubwa wa bidhaa za wanyamapori hukwama kutokana na uchunguzi dhaifu.
we have experienced challenges in the investigations of complex offenses at the port,
Tumepata changamoto kubwa kufanya uchunguzi katika bandari ya Kenya kutokana na ukosefu wa habari za kutosha kuwahusu wafanyabiashara bandarini humo, biashara zao, maelezo kuhusu bidhaa zao, maana bado tunategemea sheria na mifumo ya kitambo.
the lack of regulatory framework, due diligence and exporters. Some of these challenges include lack of poor record keeping by agents and lack of identification.
Kenya itakuwa taifa la kwanza barani Afrika kuja na sheria ya kudhibiti uingizwaji na utumwaji wa bidhaa katika bandari za humu nchini na vilevile viwanja vya ndege. Sheria hiyo pia inashinikiza mabenki ya humu nchini kuhakikisha kwamba yanachunguza kwa undani pesa zinazoingia na kutolewa na wawekezaji binafsi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Amina. Waendesha mashtaka wa serikali ya Ujerumani wanachunguza mashambulizi ya bunduki kadhaa katika mji mmoja nchini humo Jumatano usiku ambao walipelekea watu 11 kupoteza maisha pamoja na mtuhumiwa wa shambulizi hilo ambao waendesha mashtaka wanasema alikuwa na nia ya ubaguzi katika mauaji hayo. Polisi wanasema mshukiwa huyo alifyatulia risasi katika baa mbili huko Hanau, mashariki mwa Frankfurt, ambapo baadhi ya wahamiaji walikuwa wamekusanyika na kuwaua watu 10 na kujeruhi wengine kadhaa. Msemaji wa polisi alisema mashuhuda walitambua gari iliyotumika katika shambulizi hilo ambayo ilipelekea wachunguzi kufika kwenye nyumba ya mtuhumiwa. Polisi wanaeleza kuwa watu wawili walikutwa wamekufa kwenye ghorofa. Mmoja wao ni mtuhumiwa, mwingine akiaminika kuwa mama wa mshambuliaji huyo. Na tugeukie sasa masuala ya burudani, ambapo hivi leo kuna habari za kuhuzunisha kidogo za kifo cha rapa chipukizi Pop Smoke anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi wakati akiwa kwenye nyumba yake mjini Los Angeles hapo jana Jumatano. Basi naona mwenzangu Harrison Kamau yuko tayari kabisa kwenye chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi kuhusiana na kifo hicho. Kamau, karibu, na kwanza kabisa hebu utufahamishe zaidi kuhusiana na rapa Pop Smoke. Ripoti za maafisa wa usalama zinasema aliuawa kwa mazingira yapi?
Asante sana Mary, kama ulivyodokeza ni kwamba mwanamuziki huyu ama rapa Pop Smoke kwa jina lingine akijulikana kama Bashar Baraka Jackson mwenye umri wa miaka 20, mzaliwa wa Brooklyn kule New York, aliuawa jana katika nyumba yake iliyoko kule Hollywood, yani katika mtaa wa Hollywood Hills, na ni miezi 11 tu baada ya rapa mwenzake Nipsey Hussle kuuawa tu katika mji huo huo wa Los Angeles. Na siku ya jana alipouawa Pop Smoke, ndiyo kesi ilikuwa ikianza kusikilizwa ya mshukiwa aliyemuua rapa mwenzake yule Nipsey Hussle karibu mwaka mmoja uliopita. Mazingira yenyewe yanasemekana kwamba aliuawa kwa kupigwa risasi mapema jana asubuhi, na ni kwamba kulikuwa na karamu ilikuwa ikiendelea kwenye nyumba yake. Na ripoti ambazo zimefika na pia kueneaenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kulikuwa na baadhi ya rafiki zake ambao kwenye mitandao ya kijamii Instagram walionyesha picha wakiwa wanajivinjari, na wakati mwingine kuna picha ambazo zimetolewa wakionyeshana bunda la noti, yani dola, wakati karamu ikiendelea kwenye nyumba yake Pop Smoke.
Naam, lakini kwa hakika mwanamuziki kama huyu anapokuwa amekufa, watu mashuhuri hutoa salamu zao za pole. Kuna baadhi yao wanaomwomboleza katika mitandao ya kijamii.
Kwa hakika kitu cha kwanza ni kwamba kuna wimbo wake uliotia fora sana huyu msanii ambaye alichipukia mwaka wa 2018, na mmoja wa watu ambao wamefanya wimbo wake, wimbo wa Welcome to the Party, ambao wimbo wenyewe kwanza unazungumzia mauaji, unazungumzia matumizi ya bunduki, dawa za kulevya na mambo kama hayo, ni Nicki Minaj. Nicki Minaj hakuchelewa kabisa kusema kwamba anamkumbuka na kwamba Pop Smoke amekufa akiwa kijana mdogo sana. Vile vile 50 Cent hakuchelewa, na wakati wa mahojiano yaliyofanyika siku za karibuni, Pop Smoke alisema kwamba mtu anayemtazama sana ni 50 Cent katika talanta yake, na kwamba anafuata hatua na nyayo za kimziki za 50 Cent. Wengine vile vile waliosema ni kama Travis Scott na Jamie Foxx, miongoni mwa watu wengine mashuhuri waliomtaja kwenye mitandao ya kijamii wakimuenzi na kumkumbuka Pop Smoke.
Najua umegusia kuhusu swala la uchunguzi kwamba unaendelea, lakini sijui kwa upande wa familia kama kuna taarifa zozote ulizopekua pekua katika masuala ya burudani kuona taratibu gani basi zinaendelea baada ya kifo chake.
Kwa kweli kulingana na polisi ama kwa mujibu wa polisi wa eneo hilo huko Los Angeles la Hollywood Hills, wanasema kwamba uchunguzi unaendelea, japo sasa habari ambazo hazijathibitishwa. Kuna rafiki yake mmoja kwa jina Mike D ambaye tayari amekanusha madai hayo. Watu wanasema kwamba wakati walipokuwa wakipigwa picha saa kadhaa kabla ya tukio la kuuawa kutokea, wanasema kwamba waliweka anwani ya makazi yake kwenye mitandao ya kijamii, na pale pale wakaonyesha picha ambazo walikuwa kama nilivyosema pale awali wakiwa na mabunda ya pesa. Kwa hivyo wanasema kwamba huenda sasa zile tu ni tetesi za kwenye mitandao kwamba kuna watu waliotazama ile anwani ama address ya kwake nyumbani na wakaona kwamba kuna sherehe ilikuwa ikiendelea moja kwa moja na kulikuwa na fedha nyingi, labda pengine kukawa ni washambulizi. Manake polisi tu wanachosema ni kwamba watu waliokuwa wamejifunika nyuso waliwavamia kule nyumbani mapema na kumfiatulia risasi huyu msanii ama rapa Pop Smoke.
Kama inaonekana ni taarifa kwa kweli ya kusikitisha kweli kweli. Basi tutoke katika taarifa hizo za kusikitisha, na nakushukuru sana kwa kupekua pekua katika mitandao hiyo ya kijamii na kutupasha taarifa hizi za burudani siku ya leo, ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha Duniani Leo hadi siku nyingine ambayo ni kesho. Na kama kawaida katika sehemu zetu mbalimbali kwenye Duniani Leo, kesho tutakuwa na kipindi cha michezo, na bila shaka Idi Ligongo yuko tayari sasa, anaangalia angalia na kupekua pekua kuona atatuletea nini hapo kesho. Wapenzi wa michezo, mkae tayari, kesho kutakuwa na mambo. Ni Duniani Leo, tunakuaga alamsik. Naitwa Mary Mgawe, tuonane basi kesho.